Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bwana mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuendelea kula bata huko Ufaransa na yeye kumwacha hapa Bongo. Baadhi ya mashabiki wamemzungumzia mwanadada Zuchu kumwambia kwamba walimwambia kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa kuwa naye. Sasa ona Zuchu ameachwa Bongo, lakini Diamond yuko Ufaransa huko tunamuona akiwa anakula bata na walembo tofauti tofauti, lakini pia amekuwa akiingia kwenye maklabu makubwa, amekuwa akishare video clip kwenye mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba Diamond bwana ni mwanaume ambaye wa starehe, kwa sababu ni ngumu sana kuwa na Diamond kimahusiano, sababu Diamond bwana unapokuwa naye lazima akupige matukio. Ndio haya ambayo yanaonekana kwa mwanadada Zuchu bwana. Kama angekuwa anapendwa kweli na bwana mkubwa Diamond, kwa nini Diamond alimwacha mwanadada Zuchu hapa Bongo na yeye kukimbilia huko Ufaransa? Na tuliona kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Zuchu alimfuata bwana mkubwa Diamond wakati yuko Dubai, na baadaye wakati Diamond anatoka Dubai kuelekea Ufaransa alimwambia mwanadada Zuchu arudi Tanzania. Kwa nini alimwambia Zuchu arudi Tanzania asingeenda naye Ufaransa? Ni kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba hivi sasa bwana Diamond yupo huko Ufaransa, na yote haya ambayo anamfanya awepo huko bwana mkubwa Diamond Ufaransa ni kwa ajili amekwenda kushoot nyimbo yake inajulikana kwa jina la Comme Ça Va, lakini pia kuna show ambazo ameenda kufanya huko Ufaransa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Diamond alizungumza siku ya juzi ya kwamba kumekuwa na surprise ambayo imeingia kwa upande wake, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaipotoa kuweza kwamba ngoma yake ya Comme Ça Va imekuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimechaguliwa bana kwenye uzinduzi wa kombe la dunia mwaka 2026. Ni jambo la furaha sana kwa wale ambao wanafuatilia muziki bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza. Lakini ukiachana na ile ambalo amezungumza bwana mkubwa Diamond, linakuja kubwa ni kwamba baadhi ya watu wamemtaka bwana mkubwa Diamond amchukue mwanadada Zuchu awe naye huko Ufaransa alipoenda kutengeneza mazingira ya kushuti hiyo nyimbo yake, kwa sababu ameonekana kwamba anaendelea kula bata na walembo, lakini pia amekuwa akiingia kwenye maklabu tofauti tofauti kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media ya kwamba Diamond anaendelea kula la huko Ufaransa, lakini amemwacha mwanadada Zuchu huku Bongo akiwa anaendelea kutaabika bana na jua la Bongo bana. Ni kitu ambacho kikweli baadhi ya mashabiki wameendelea kumrusha maneno mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaonekana kumhusu bwana mkubwa Diamond kumtelekeza hapa Bongo mwenyewe kula bata huko Ufaransa. Sasa mwanadada Zuchu bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story amejibu hao mashabiki ambao amekuwa akimrushia maneno ya matusi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anajipendekeza kwa mkubwa Diamond. Diamond amekuwa amtaki mwanadada Zuchu, anakuwa akiwa naye karibu pale ambapo kuna jambo lake la muhimu analitaka. Kwa hiyo Zuchu imeonekana kama vile daraja hivi ambalo Diamond amekuwa akilitumia, kama vile anataka kutafuta trending basi anapitia mwanadada Zuchu, lakini kwenye swala zima la kumpenda bwana inaonekana kwamba kama vile hana upendo wa dhati kwa mwanadada Zuchu, ndio maana anaamua kumwacha mwanadada Zuchu hapa Bongo, yeye kuendelea kula bata huko Ufaransa, na kama anampenda angemvuta huko Ufaransa kama alivyomuita pale Dubai bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana. Sasa kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Zuchu bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story amejibu hao mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana kwa mitandao ya kijamii juu ya maneno hayo kumhusu bwana mkubwa Diamond. Kitu ambacho ameandika mwanadada Zuchu, labda nikusogezee tu mpenzi wa Bio Media, uende kwa labda ukupitia kwenye akaunti ya mwanadada Zuchu. Tuko hapa kukuhabarisha kile ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kwa faida yako tu mpenzi fan wetu wa Bio Media. Kitu ambacho ameandika mwanadada Zuchu ni kwamba ni kweli nayasikia haya ambayo mnayazungumza, lakini hamjaanza leo kuzungumza. Ukweli ni kwamba Diamond ataendelea kunipenda siku zote, lakini mimi pia nitampenda Diamond siku zote mpaka mwisho wa maisha yangu. Na msichokijua tu ni kwamba akirudi Ufaransa tutatangaza ndoa. Ni kitu ambacho mmechelewa kukifahamu, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ataendelea kunipenda siku zote, na wote ambao mmejawa na vinyongo kuhusu Diamond, kwa upande wangu ukweli ni kwamba yatawashinda. Na nimeshindwa kwenda Ufaransa kwa sababu niko na project ambayo naifanya, niko na nyimbo ambayo nimeiachia inajulikana kwa jina la Siji na kila mtu anaifahamu, na niko hapa Bongo kwa ajili ya kushoot hiyo video ya nyimbo yangu, lakini pia nilikuwa South Africa kwa ajili ya kushoot hiyo nyimbo yangu. Nashindwa kwenda kula bata na Diamond kwa sababu project zimenibana, lakini ukweli ni kwamba nina uwezo wa kwenda Ufaransa huko aliko muda wowote, na hata yeye mwenyewe alishaniambia mimi niende, lakini nimeamua kukataa tu kwa sababu niko na project ya kushoot nyimbo.
Yangu julikana kwa jina la Siji. Lakini nyinyi bwana kwenye mitandao ya kijamii haya ambayo mnayazungumza kiukweli siwawezi, kwa sababu mmekuwa mkizusha taarifa kila siku kuhusiana na mimi na Diamond, japokuwa nimekuwa nikiwaambia kila siku ya kwamba Diamond na mimi hatutuweza kuachana, japokuwa nafahamu ya kwamba mnatamani sana mimi niachike kwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba haya ninaompa Diamond sidhani kama atakuja kuniacha, na mimi bwana ninayoyapata kutoka kwa Diamond sijawahi kuyapata kwa mwanaume yoyote. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwacha Diamond. Mtaendelea kuzungumza mpaka mtachoka, lakini ukweli ni kwamba mimi na Diamond ni bam bam. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kuwatahadharisha wao wote ambao wamekuwa wakimtukana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba labda Diamond amemwacha hapa Bongo, yeye ameendelea kula bata huko Ufaransa, na kuambia kwamba yeye bwana yuko Bongo kwa ajili ya kushuti nyimbo yake inajulikana kwa jina la Siji, kwa maana kwamba ana project kibao ambazo zimekuwa zikimkabili, lakini pia ana makampuni mengi sana ambayo anatakiwa yeye atangaze, kwa maana kwamba ni brand ambassador wa hayo makampuni. Kwa hiyo kama ataenda kula bata na Diamond huko Ufaransa, kuna baadhi ya vitu ambavyo havitoenda hapa Tanzania, lakini itoshe tu kusema kwamba haya maisha ambayo anaishi yeye na Diamond sio maisha mageni, kwa sababu tunaona hata kwenye familia baba anaondoka kwenye familia kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini familia anaiacha nyumbani. Sasa ingekuwa hapendi, sidhani kama angekuwa anakwenda huko alafu anawatumia pesa za matumizi hapo nyumbani, na sidhani kama angekuwa anawasiliana nao. Lakini mimi kwa Diamond naendelea kuwasiliana naye kila siku, na hata nilipokuwa na shoot video yangu ya CG ilionekana kwamba Diamond alinipigia video call kuonekana kwamba kama vile huenda kuna mtu anataka kunichukua na nini. Kwa hiyo Diamond bado anaendelea kunionea wivu. Hiyo ni kauli pia ambayo ameendelea kuizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuwatahadharisha wote ambao wamejawa na roho za kwa nini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond kumpenda mwanadada Zuchu kwa naye kimahusiano, na amewatahadharisha kuambia kwamba yeye kwa Diamond ni ngumu sana kuachika. Ni kitu ambacho kikweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza kauli kama hii. Baadhi ya mashabiki wamepokea vizuri kauli na kusema kwamba ni kweli bwana Zuchu na Diamond ni ngumu kuachana naye, kwa sababu ni kweli tuliona Diamond alimpigia simu mwanadada Zuchu wakati yuko location na shooting ngoma yake ya CG, kuonekana kwamba labda kuna wanaume ambao anaweza akatoka nao. Kwa hiyo bado Diamond anaendelea kumuonea wivu mwanadada Zuchu. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sio kweli bana, hakuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu bana, hawa wamekuwa tu wakitafuta trending ili waweze kujipatia umaarufu, lakini ukweli ni kwamba Diamond ana maisha yake, lakini pia na Zuchu pia ana maisha yake katika mahusiano. Inapokuja swala la kutafuta kiki, basi wanatengeneza mazingira kuwa pamoja. Ndio maana Diamond alimpigia mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile anampenda, lakini ukweli ni kwamba Diamond kwa Zuchu kuna kitu tu ambacho anakipata, na pia Zuchu kwa Diamond kuna kitu ambacho anakipata. Mwisho wa siku kila mtu anaendelea na maisha yake ya mahusiano. Kwa hiyo hizi zimekuwa tu ni kama trending tu ambazo wameamua kuwafanya mashabiki zao kuwa kama maboya hivi, wanapokuwa wanakifanya hichi kitu wanakuwa wakiwafuatilia kwa ukubwa zaidi. Lakini itoshe tu kusema kwamba wataendelea kuwadanganya siku zote kama hawatopata ile awareness ya kuelewa kwamba huu ni uongo ambao wanaotumia ili waweze kujipatia kipato bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao kama vile hawaamini mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu, na kama kweli Zuchu angekuwa anapendwa na Diamond, Diamond angeendelea kuwa naye huko Ufaransa, kwani Diamond hana makampuni, mbona bado anaendelea kula bata huko Ufaransa? Ni kitu tu ambacho ameamua kutengeneza ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia sana mahusiano ya Diamond na Zuchu na kutoamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini? Unaamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake au unatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake au atafuta trending kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini kama nilivyokuambia, kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, hakuna mahusiano hapo. Okay, drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy, umetufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ungana na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.